Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 2 hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, mwezi wa 5 mwaka 2019, ni kukaribishe mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri hili hapa, napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, najua jana ulikuwa katika mapumziko ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Mpenzi mtazamaji, hongera mfanyakazi yoyote yule kwa kuweza kufikisha miaka kadhaa kazini. Mpenzi mtazamaji, sasa nikukaribishe leo kama kawaida, najua mambo ya sikukuu yameshakwisha, basi watu ni kazini kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi nikukaribishe na mimi katika vichwa hivi hapa vya magazeti nikuletee yaliyojiri siku ya jana na juzi katika magazeti yetu ya leo hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi naanza na gazeti hili hapa la Amani, wanakuambia baba pamoja na mama Diamond waandika historia, wanakuambia jipu pwa, pia anakuambia siri kibao kibenteni kumwagwa na mastaa za fichuka. Wanakuambia Yobo akili kufungasha virago nyumbani kwa Aunty Ezekiel. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia kifo cha Mustafa Bongo Movie meandika, lakini nakwambia ukurasa wa 8 unaweza kuisoma vizuri hiyo habari. Anakuambia Lulu tujifunze kujikubali. Hapa anakuambia maiti ya mama ya kuto ufukweni, chanzo cha kifo chake cha shangaza. Wanakuambia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Moza Hussein Lukanga, mkazi wa Mianzini Mbagala jijini Dar es Salaam, hivi karibuni mwili wake umekutwa ufukweni na kifo chake kinashangaza. Unaweza kuikuta hii hapo habari katika ukurasa wa 2 mpaka wa 3 ukaisoma vizuri mpenzi mtazamaji. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe wanakuambia huko Simba noma hawatanii, wanasepa na kijiji. Wanakuambia Mkongo pressure inapanda, pressure inashuka, kisa tu Msimbazi. Hapo wanakuambia dakika 180 kumaliza utata EPTL. Pia wanakuambia Chirwa ngoma wabeba lawama. Anakuambia Makambo jipangeni bana. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kiburi Pogba awaka ajibizana na kina Robi Ken. Huyo ni Pogba. Basi gazeti la Bingwa pia wanakuambia Messi apiga 2, Barcelona akiua 3 0 Oliver. Pia nakwambia mtapata tabu kutushusha. Huyo ni Zahera apania pointi 3 za Prison kuikimbiza Simba. Anakwambia Amunike awakumbuka ajibu pamoja na Banda huko Taifa Stars. Anakwambia Mwakalebela ataja vipaumbele 11 Yanga. Pia anakuambia Aussems tunakwenda Mbeya kumaliza kazi. Manchester City yampa uchizi Klopp. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa anakuambia Arsenal Chelsea vitani kisa Fraser. Pia anakuambia ubaguzi kumrudisha darajani Bakayoko. Pia anakuambia Milan yamsubiri Mateo. Pia anakuambia hapa aise Messi apiga 2 Barcelona ikiua 3 bila Liverpool. Sawa sawa, basi hayo ndio alikuwa magazeti ya michezo pamoja na udaku wa hapa na pale. Tuingie katika magazeti sasa ya Hard News. Katika magazeti ya Hard News tunaanza na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia watumishi 1385 wamepata kibali kupandishwa vyeo huko Lushoto. Anakuambia ukuaji wa mtesa Zitto Kabwe, anakuambia anahaha kuunganisha vihoja kumchafua Magufuli. Anakuambia ukiukaji uchumi wa nchi haufurahishi. Pia anakuambia mabeberu wanamtumia Zitto kuropoka ovyo. Pia anakuambia mamilioni aliyopewa na taasisi ya IRA sasa kumtokea puani. Mapokezi ya wafanyakazi Mei Mosi kielelezo cha kuzidi kumwelewa Rais Magufuli. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia waambie wafanyakazi wavute subira, mishahara mipya, serikali yajielekeza katika huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na miundombinu. Anakwambia ruhusu bodi ya mishahara kushughulikia punguzo la paye. Pia anakwambia JPM anajenga nchi. Anakwambia Chadema watapata pigo jingine Arumeru. Ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari hapa anakwambia Barcelona yamwekea masharti Mata. Anakwambia Amunike ataja wakali Afcon, ajibu Banda warejeshwa Stars. Pia anakwambia Shigela atoa maagizo kwa madc kusimamia michezo. Pia anakwambia kocha Aussems JKT ilikuwa mechi ngumu sana. Haya, twende katika gazeti la Uhuru, wanakwambia polisi wamdaka kikachero dogo aliyejifanya kutekwa ili akombe mamilioni ya baba yake. Wanakwambia undani bango lililomkuna JPM sherehe za Mei Mosi. Wanakwambia mwenyewe afichua ujio neema zaidi kwa wafanyakazi. Anakwambia tupandisheni madaraja na sisi tupande Bombardier. Hilo ni bango ambalo Rais JPM alilipenda sana siku ya jana. Wanakwambia polisi wazungumzia hatma malori yaliyonaswa na zigo la makinikia. Haya, Amunike atangaza kikosi Taifa Stars. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia Amunike atangaza jeshi lake Taifa Stars, ajibu Kelvin John wala bonge la shavu. Ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Dr. Tiboroha Igangula wauza sera zao Yanga, Simba hasira yao ni ushindi tu, hakuna cha zaidi. Habari Leo wenyewe wanakwambia wakulima wa korosho walipwa bilioni 192.5, mwenyekiti wa kijiji aliyetafuna mamilioni aomba radhi. Pia nakwambia JPM wafanyakazi wa umma vumilieni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Ndalichako ataka mkutano wa wadau, anakwambia Shein asisitiza ufanisi kazini. Katika michezo wanakwambia Yanga hapatoshi Uhuru leo. Tanzania wenyewe wanakuambia elimu ya uzazi Mwanza Mara iko chini. Hapa nakwambia JPM subirini, ahidi wafanyakazi nyongeza ya mishahara mambo yakiwa sawa, asema bado yupo atatekeleza kabla ya kuondoka madarakani. Pia nakwambia mbunge CCM ataka mfumo wa elimu uangaliwe. Jamii yaombwa kusaidia wenye ulemavu kuabudu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa pili wanakuambia mtoto wa Msagasumu afuata nyayo za baba yake, ajibu Kapombe warejea Stars kumvaa Mane. Haya, hapo wanakuambia Mwakalebela aeleza atakavyoirejesha Yanga ya kimataifa. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nipashe wenyewe wanakuambia gharama za uchaguzi wa serikali za mitaa Oktoba ni hizi hapa. JPM aeleza sababu ya kutopandisha mishahara. Alafu wanakuambia vitambulisho wa machinga kaa la moto kwa madc KCMC Mawenzi zatajwa kunyanyasa wagonjwa. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Simba waipigia hesabu Sevilla, anakuambia Stars ya Afcon hii, Amunike awaita ajibu Kapombe, Kelvin John kulingurumisha Yanga dimbani leo bila kindoki. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia hapa nyongeza ya mishahara bado bado kwanza. Nyongeza mishahara bado bado kwanza. Huyo ni Rais Magufuli amesema subirini na subira ya vuta heri, asisitiza ataongeza kabla ya kuondoka madarakani. Amunike ataja sababu kumuita Kapombe. Pia nakwambia shahidi aeleza sababu za kumkamata mmiliki wa shule. Haya, nakwambia mabinti wawili wanaofanana na familia tofauti Kenya wanavyotikisa. Ndalichako awapongeza upinzani, Waitara apinga. Wachungaji waishauri serikali kutuhuma wenzao kumuunguza moto muumini. Ni wachungaji waishauri serikali tuhuma ya mchungaji mwenzao kumuunguza moto muumini. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Ukurasa wa nyuma nakwambia Amunike ataja sababu kumuita Kapombe huko Taifa Stars, liunda kazi wazichambua dakika za nyongeza Simba. Haya, Tanzania Daima wanakuambia wenyekiti wa Bagamoyo watumia vibaya zuio la Magufuli, marufuku kuingiza kuku kutoka nje, Amunike amuita ajibu AFCON, wanakuambia vumilieni. JPM aeleza wafanyakazi ukweli uchungu, asisitiza nyongeza ya mishahara hadi akamilishe ujenzi wa miradi yake, ataka wavute subira. Wabunge JPM hawajatendea haki watumishi, wafanyakazi bora wapewa zawadi hewa. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Amunike amuita ajibu AFCON, hatuna ushikaji. Umeona, hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Simba Sport Club full mikakati kuikabili Sevilla. Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi wewe libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.